Wanaamini kwamba ili kujenga familia bora au familia imara, mwanamke anatakiwa awe mama wa nyumbani, aachane na career yake, yani kama alikuwa amesoma labda aache kazi, aache njia yake ya elimu ili awe mama wa nyumbani, apate muda wa kulea watoto na kulea mume wake. Sasa kwa dunia tulionayo leo, usemi huu au imani hii ina maana gani? Na wapo mpaka vijana ambao wanasema mimi siwezi kuoa wanawake waliosoma kwa sababu wao hawatatujengea familia imara.
Asante. Asante sana. Sasa unajua sioni mahali popote kwenye Biblia palipokuwa na manunguniko haya ya mfumo dume na mfumo jike. Siyaoni kabisa. Yamekuja tu kwetu. That means biblical in ancient time, kwenye wakati uliopita kila mmoja alikuwa anajua majukumu yake na aliyafanya. Ndio maana hakukuwa na haya manunguniko. Ila sasa leo kuna kamfumo shetani amekaleta ambako nilikuta mahali fulani paka mtu anataka kukaingilia kupitia idara za wanawake kanisani. Falsafa ya idara ya wanawake inasema idara ya wanawake sio chombo cha kutetea haki za wanawake, ila ni kwa ajili ya huduma. Sasa hizi haki za wanawake zimeletwa na nani? Human Rights Watch imeletwa na nani? Ni wale wale ambao watakuja kuwatangazia sheria ya Jumapili. Kwa hiyo kila kitu kina malengo. Yaani wametengeneza kamfumo kaonekane hivi na hivi na hivi na kadhalika. Sasa tusikilizane. Mbele za Mungu tunaamini kwamba watu wote ni sawa. Bwana asifiwe. Na msingi wa kibiblia wa ndoa na familia umegawa kabisa majukumu ya kila mmoja kwa nafasi yake kwa kuwaonyesha wote kuwa sawa. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mgapi? Hawa wanaenda kuanzisha kacha yao, wanaenda kuanzisha utamaduni yao na maisha yao ambayo watakubaliana, watawekana sawa. Sasa matokeo ya hivi vitu huwa ni kutokujadili mapema kwenye mitizamo. Huyu anayesema mimi sitaki wa hivi, mtizamo wake umelengwa wapi? Maana yake aliona kuna ndoa ya hivyo, mke ana mshahara mkubwa, mwanaume ana, na ndoa inavurugika. Kwa hiyo amebebea hapo. Lakini ninaposoma maandiko kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31, hebu tusome hapo. Alafu tuulizane vizuri. Maarufu anaitwa a vicious woman. Proverbs 31 verse 10 na kuendelea.
Kitabu cha Mithali sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza.
Sasa mniambie, kama mama au mwanamke ni babysitter, yeye ni wa kukaa nyumbani kupika uji, ugali na kadhalika. Sikiliza huyu mwanamke hapa.
Mstari wa kwanza anasema maneno ya mfalme Lemueli.
Anzia mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ametajwa ni mke?
Mwema.
Jamani, ametajwa ni mke nani? Nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa mumewe humwamini.
wala hatakosa kupata mapato.
Huyu mwanamke hakosi kupata mapato. Na moyo wa mume wake unafanya nini?
Humwamini.
Sasa huyu mwanamke kama anapata mapato anakaa tu nyumbani. Tuendelee.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Uamka, mke mwema anaamka usiku hujaisha. Sasa wewe mwingine jitafutie pa kujiweka. Ila mwema kabla usiku haujafanya nini? Sasa ndugu wananchi, mpaka hapo tuna mke kweli? Mkeka upo blaza, usiku hujaisha. Vizia tu bwenini pale kwenye hostel, utaona wake wema kabla usiku hujaisha.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Yaani kabla usiku hujaisha ameshaamka, amehakikisha watu wa nyumbani mwake wamekula.
na wajakazi wake sehemu zao.
Alafu mke mwema ana uchumi mpaka wakuwa na wafanyakazi. Ameshawapangia na majukumu. Wewe utaenda kwenye mifugo, wewe utaenda kwenye kuku, wewe utaenda kwenye bustani. Anapoamka nyumbani kwake wamekula. Kwa hiyo utagundua mfumo wa kibiblia kwanza unamtaka mtu awe na hela.
Mpaka hapa inataka uwe na hela. Kwa hiyo mdada, umenielewa vizuri? Ndio yale ndio kwa nasema jitafute kwanza. Sasa we ni mke mwema. Haya, umeona mke mwema kwenye Biblia? Anaamka usiku haujaisha, anahakikisha kwake wamekula. Na anawaja kazi. Ana vibanda vya M-Pesa 4. Ana vituo 4 vya mamalishe. Ana bustani zake kule za nyanya chungu na mboga mboga na kadhalika. Na ndio amri ya 4 inasema hivyo, siku sitafanya utende mambo yako. Yaani kuna kazi alafu kuna mambo. Kazi mwalimu, mambo kuku, bustani sio jambo, mambo. Mnajikutaka tu ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hii mistari mingine mnamwachia nani? Maana yake kama hauna kazi na mambo, tunakufuta ushirika, maana utunze Sabato. Utende mambo yako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu, usifanye kazi nani? Wala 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 wala. Sasa una ng'ombe, mifugo. Amri ya 4 inawataka wanaoitunza wawe na mifugo. Wewe wala ng'ombe wako wala mjakazi wako, na wajakazi una. By the way, wewe mwenyewe ndio mjakazi. Sasa haya mambo tutafika wapi? Hajamalizia mke mwema. Kaa kwanza, soma, endelea.
16 anasema huangalia shamba akalinunua.
Anatafuta shamba, achana na wewe unatafuta kijana wa kumpiga bomu lake. Ila mke mwema anaangalia shamba. Hapa Dodoma jua Chinangali kuna mashamba, Mpwayungu kuna mashamba ya ufuta. Anaelewa kwamba nikimaliza hapa BA yangu nitunze kabumu kangu, nikienda kule Mpwayungu heka moja nalima ufuta 100,000 na uwezo wa kupata milioni. Anajua kabisa anapoingia kwenye ndoa anashauri mume wake, twende Mpwayungu, twende Mloda kuna mashamba ya nani, twende kule Chamwino Dabalo kuna mashamba ya, anajua mashamba yalipo. Wewe unajua tu lilipo bando. Kadada kanajua vifurushi vyote, Airtel, Tigo, Yas, Mixx by Yas, kanaelewa vyote, lakini kaambie kwa habari hii hamna lolote. Sijui tumeelewana sasa, mke mwema. Kwa hiyo nenda kajitafsiri na wewe wa kwako. Kukaaga tu. Na nyewe wa mama kuimbaga tu kwa mtafute hela. Mmemwona mke mwema jamani? Mke mwema ni hapa. Ukiwa una hela, yani hata kofi, yani umbali kutoka kwenye kofi la mume wako na shavu lako sentimita. Lakini una hela, utaona tu sasa mama siku nyingine usirudie. Na kadhalika. Ukiwa una hela umekaa tu akikuangalia sema hili bakuli limekaa hapa. Yaani tusi lolote anakutukana tu. Niletee maji ya kunywa. Penye hamna hela, hata mapenzi hayapo. Unaambia tu wewe. Ina maana wewe hata uite si mama fulani, baby si vya nini? Hamna. Sweetheart. Yaani penye hamna hela hata namna unavyosoviwa kwenye sumu. Baba sikitu. Ni baba sikitu. Sio my hubby. My hubby couple. My everything. Kama yuko na kale kekundu. My healer. Hamuna hela. Muogo mchungu. Malizia bwana.
Kwa mapato ya mikono yake hupanda mzabibu.
Aha.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi.
Hujifunga nguvu viunoni. Aha.
Kama mshipi.
Hey.
Hutia mikono yake nguvu.
Sasa leo angalia mikono ya mke mwema, mikono yake imekaza. Huitia mikono yake nguvu. Leo ni leo. Aha. Si mmeuliza wenyewe maswali.
Huona kama bidhaa yake ina faida.
Anaona kama bidhaa yake ina faida. Yaani yuko hapa nashangaa tu anayeuza ni mpiga hodi. Lakini mdada yuko hapa ameshazungusha visheti, anakaranga, ana nini? Kuna maduka pale anazungushia maandazi, anaona kama biashara yake inalipa. Na akili huyu mke mwema anaangalia hii inalipa au bado.
Taa yake haizimiki usiku.
Taa yake haizimiki, luku haikati kwake. Baby nitumie ya luku, pumbavu.
Mke mwema taa izimiki, si ana hela. Bwana asifiwe. Leo wanaume mtalala vizuri. Malizia.
Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia.
Anasokota, anasuka ukili, anasuka nini, anafuma, ni fundi cherehani.
Huwakunjulia maskini mikono yake.
Anawasaidia masikini, lakini leo wadada wa leo wao ndio masikini, wanakunjuliwa.
Naam.
Naam.
Huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Anawasaidia wahitaji.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake. Maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Theluji ilikuwa ni wakati wa baridi. Kwa hiyo wa nyumbani kwake wote wana masweta. Achana na ukienda kule Usukumani kabuti. Majimani kabuti. Vitoto vimejivaa, kijana mzima hata shuka hana. Unakuta jioni saa ya kulala ndo anaenda kwenye dirisha la mama yake. Mayo nagongwenda. Anamwomba mama yake, mama naomba kale kanguo nikajifunikia. Sema hii nimekafua. Je, kale kagunia? Anaomba kagunia kale. Tumekavunia mahindi. Hii mayo. Na kadhalika. Kwa hiyo wana masweta. Wakati wa baridi hawahofii. Ndio mtu wa Mungu. Yameisha.
Hujifanyia mazulia ya urembo.
Mazulia ya urembo.
Mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Anazovaa. Yaani ukimwangalia tu huyu ni mke mwema. Sio mtu anavaa unamwangalia hivi yule amevaa. Jamani kuna wadada wanavaa utafikiri amepita nalo tu mahali fulani akalitundika. Yaani unaona ni mwana yani. Ila kuna mdada ukiona amevaa yes. Kama wanakwaya wa leo wa Sacred na Maranatha na alo. Mke mwema. Na siku za makambi sio siku za kuchagua mke.
Mume wake hujulikana malangoni.
Yaani mume wa huyu mama anajulikana kuanzia unapoingia kwenye mji. Jamani, mume wake na huyo mama huyu ndio mume wa yule mama. Kinyume chake ukiwa na mke mjinga pia anajulikana. Lile taira ni mzigo wa fulani. Na niseme ukweli, wanaume uongo kweli. Tunaambizanaga mzigo wa fulani ule. Ule mtambo wa Jafe. Tunaambizanaga ukweli, ule mtambo. Yaani wanakwaya nasema uongo wa mama ambao ambizanagi. Unaona lile libaba lile boy, lile libaba boya boya ile ndio baba fulani yule. Utajulikana. Malizia mtu wa Mungu haraka, wana maswali wana.
Aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Yaani mwanaume anapokaa na wazee wa nchi wanajua kwamba huyu jamaa ameoa.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, sio utoza ushuru.
Anaucheka wakati ujao.
Anaucheka wakati ujao, ana hela. Ana hela wakati ujao, anajua nina mashamba yangu ya mpunga. Ana hela, umtishi. Anaucheka wakati ujao, hategemei mtu, hataki sponsor.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima,
Anafumbua kinywa chake kwa hekima,
na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Mengine utaendelea we mwenyewe. Sasa mpaka hapa huyu mwanamke afanye kazi, ni mama wa nyumbani, ni babysitter. Huyu ndio mwanamke wa kwenye Biblia. Kwa hiyo kuwa wewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu basi wadada, punguzeni majuto ya hawa vijana basi baadaye. Jishughulishe. Watalii hawa nyie. Wapunguzieni majuto vijana wangu. Ameni. Wapi na wewe fanya kazi utafute hela. Ndio bwana.